إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها المؤمنون، لقد بين لنا النبي صلى الله عليه وسلم أن الصدقات لا تنحصر في بذل الأموال، بل تكون في كثير من الأعمال والأقوال. فقال عليه الصلاة والسلام: كل معروف صدقة، متفق عليه. فالمؤمن يبلغ بخطوات يسيرة إلى المسجد درجة المتصدقين. قال صلى الله عليه وسلم: وكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة. ويضاعف للمرء أجر الصدقات إذا اشتغل بالباقيات الصالحات في جميع الأقوال. قال صلى الله عليه وسلم: إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تسبيحة صدقة، وكل تهليلة صدقة. إخوتي في الله، وبكلمة حسنة طيبة يحظى المرء بأجر الصدقة. قال صلى الله عليه وسلم: كل كلمة صدقة، كل كلمة طيبة صدقة. أخرجه البخاري في أدب المفرد رحمه الله تعالى. ومن يبتسم في وجه من يلقاه يكافئه بأجر الصدقة ربه جل في علاه. قال صلى الله عليه وسلم: تبسمك في وجه أخيك لك صدقة. أخرجه الترمذي. وإن من أعظم ما ينال به المرء أجر الصدقة إعانة الآخرين على شؤون حياتهم وقضاء مصالحهم ومساعدتهم فيما يعجزون عنه من أعمالهم. قال صلى الله عليه وسلم: وعون الرجل أخاه الصدقة. أخرجه البخاري في أدب المفرد رحمه الله. ويكتب المرء من المتصدقين بإشفاقه على الضعفاء ومواساته المحتاجين وتنفيسه كرب المكروبين وإعانة الملهوفين. قال صلى الله عليه وسلم: فيعين ذا الحاجة الملهوف فإنه له صدقة. متفق عليه. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hutuba yetu ya leo tuzungumzia kuhusiana na sadaka. Na sadaka haijawekwa peke yake na haijafungamanishwa peke yake na mali na kutoa na pesa. Manake mara nyingi tukielezwa masala ya sadaka, basi akili zetu moja kwa moja inapiga kwa masala ya pesa. Lakini sadaka sio kutoa pesa peke yake ndio sadaka. Na hii yote ni kwa sababu ya fadhila yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rahma yake Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala kwa wanadamu. Akaweka ya kuwa sadaka, naam, kumpa mtu pesa sadaka, lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha mambo mengi sana na sadaka. Na imekuja katika hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ma'rufin sadaqa, kila jambo jema ni sadaka. Min al-aqwali wal a'mal, hayo maneno mazuri au vitu vizuri, inawezekana iwe ni maneno au matendo. Wapita barabarani ukamwona mtu Labda ana mzigo, ana haja asaidiwe lile mzigo, kwa sababu ya uzito ule mzigo, labda umwekee kwenye baskili yake au pikipiki au gari, au umwekee kichwani au mabegani au mgongoni. Ukafanya hivyo, hiyo ni kitendo, lakini thawabu yake unaandikiwa thawabu ya sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea na kutuambia ya kuwa hata zile hatua ambazo unazozipiga, wa kullu khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, kila hatua unayepiga kwa sababu ya kwenda kusali unaandikiwa sadaka. Umetoka nyumbani au umetoka kazini waende msikitini kusali sala yoyote, hiyo ni sala ya Juma au dhuhuri au asri, maghrib, isha, fajiri, sala yoyote, kila ukipiga hatua moja na hatua ya pili, kila hatua unayepiga unaandikiwa sadaka. Wa kullu khutwatin tamshiha ila salati sadaqa, kila hatua unayepiga kwa sababu ya kwenda kusali unaandikiwa sadaka. Na katika hadithi hii sio swala ya faradhi peke yake, lakini hata swala ya sunna pia vile vile. Wewe unashughulika labda kwenye saa 3:30, saa 4, saa 5, umeona uende msikitini ukaswali swala ya duha, pia vile vile unaandikiwa thawabu. Na pia vile vile mtu atakapoleta nyiradi, mtu akisema subhanallah anaandikiwa thawabu ya sadaka. Alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, hayo yote ukiyaleta waandikiwa ni kana kwamba umetoa sadaka. Na maneno mazuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea kullu kalimatin tayyibatin sadaqa, maneno mazuri ni sadaka. Watu wengine hufikiria kuwa mtu anaweza akazungumza namna anavyotaka. Muislamu ana kikomo kwa mazungumzo yake na anahesabiwa kwa yale mazungumzo ambayo anazungumza, lakini ukizungumza na mtu maneno mazuri, basi waandikiwa thawabu ya sadaka. Na sio kwa Muislamu peke yake, hata kwa asiyekuwa Muislamu. Katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqulu linnasi husna, elezea, zungumza na watu maneno mazuri. Mtu yoyote hata kama sio Muislamu, unapozungumza na mtu yoyote maneno mazuri huandikiwa ujira ya sadaka. Lakini pia vile vile cha ajabu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tabasumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, wewe kutabasam kwa uso ya ndugu yako pia vile vile waandikiwa thawabu ya sadaka. Watukufu wa Islam, na miongoni mwa vitendo ambavyo tumehimizwa sana tuvifanye ni kusaidia watu kwa mambo yao na kwa mazito ambayo inayowapata. Mtu atakaposaidia wasiojiweza au mtu akamsaidia mtu yoyote kutokana na hali yake kivyo vyote, katika hali ya aina yoyote umemsaidia mtu, unaandikiwa thawabu ya sadaka. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa aunu rajuli akhahu sadaqa, mtu kumsaidia mwenzake, mtu kumsaidia mtu mwingine anaandikiwa ujira ya sadaka. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin yujzi'u thawaba lilmutasaddiqin wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, ikhwati fillah, inna alhifadha ala hayati alakharin wa salamatihim wa izalata asbab aladha an tariqihim fihi mardatu lirabbina wa hifadhun ala bi'atina wa ziyadatun lisadaqatina. Qala sallallahu alayhi wa sallam, wa tumitu al-adha an at-tariqi sadaqa. Wa laqad dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam anna al-insana yajibu alayhi fi kulli yawmin sadaqat, wa addada anwa'an minha, thumma qala wa yujzi'u min dhalika rak'atan yarka'uhuma min ad-duha. Ikhwati fillah, falnubadir ila ta'ati rabbina wa taqarrub bil khairati ila khaliqina wa naf'i an-nas min hawlina wa is'adihim biqawlina wa fi'lina, fa inna dhalika mimma yazra'u al-mawaddata bainana wa yu'dhimu thawabana wa ajrana. Qala Allahu jalla wa ala, innal musaddiqina wal musaddiqat wa aqradu Allaha qardan hasanan yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Watukufu wa Islam, tukimalizia khutba yetu kama tulivyotangulia kusema, ikiwa utamsaidia mtu yoyote kwa njia aina yoyote, wewe unaandikiwa ujira ya kutoa sadaka. Tunatakiwa tuweze kuhimizana watu kusaidiwa, lakini napenda kufahamisha ya kuwa kuna tofauti baina ya yule mtu anayesaidia mtu kutoka kwa mfuko yake, anayemsaidia mtu kutoka kwa mali yake binafsi, na tofauti na yule mtu anayewakilisha mtu mwingine. Haya mambo lazima tuweze kutofautisha hivi vitu viwili. Unapomsaidia mtu mwingine kutokamana na mali yako kibinafsi, wewe watakiwa ufiche, na itakuwa ni jambo la busara sana ikiwa utampa ile usaidizi kwa siri. Licha ya kuwa katika Uislamu watu hawakatazi kutoa sadaka na kutoa msaada kwa dhahir, yani waziwazi watu wakiona. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amesema katika Qur'ani, in tubdu sadaqatin fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Ikiwa yani aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaashiria ya kuwa hapana ubaya pale unapotoa usaidizi kwa watu ukatoa kwa waziwazi, ikawa watu wengine wanatizama, lakini ikiwa mtatoa kwa siri ni bora zaidi. Na baadhi ya wanavyuoni wakasema pale mtu anapotoa sadaka ni bora atoe kwa siri, na anapotoa zaka atoe watu wakitizama. Hivi ndivyo baadhi ya wanavyuoni wametafsiri aya za zaka, wakasema mtu kufanya hivyo watu wengine watajua kuwa ametoa zaka, na labda atakuwa pia mfano kwa watu wengine, na watu watamtuhumu ya kuwa yeye hatoi zaka kwa sababu labda anatoa kwa siri, lakini akitoa kwa dhahir watu watajua kuwa yeye anatoa zaka. Ama yule mtu ambaye anayewakilisha mtu mwingine, ima ni taasisi, ni organization, ni taasisi fulani inawakilisha watu fulani, inawakilisha mtu fulani, au ni mtu binafsi wewe umeletewa, basi wewe hauna haki ya kufikisha ile amana namna ambavyo unavyotaka wewe, lakini utafikisha namna ambavyo Mwenye haki, mwenye amana anavyotaka. Akikwambia nataka yule ambaye unayempa, kwa sababu labda wengine hawako karibu, mtu labda yuko nje ya nchi, nchi ya mbali kabisa kule, akapatia taasisi fulani au akapatia mtu fulani amana, na akaambia ile taasisi, pale mnapompa ile mstahiki, nataka nione picha. Basi yule aliyepewa kufikisha hana haki ya kufanya namna anavyotaka, atafanya namna ambavyo mwenye lile kitu ametaka. Kwa sababu hii tunashuhudia mara nyingine baadhi ya taasisi husaidia watu na wakapiga watu picha, alafu kasikia maneno, oh, fulani anatoa, kwa nini anapiga watu picha? Ile si mali yake, hajatoa katika mfuko yake, na yeye labda ameeleza kuwa afanye hivyo. Kwa hiyo yeye hana haki ya kufanya namna anavyotaka kwa sababu sio mali yake, lakini atafanya namna ambavyo ameambiwa afanye. Kwa hiyo jambo hili watu wanatakiwa kuweza kufahamu na kutofautisha baina ya ikiwa mtu anatoa kitu ambacho ni chake mwenyewe na ikiwa mtu anatoa kitu ambacho sio chake, lakini yeye anafikishia watu wengine. Ikhwati fillah, watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi miongoni mwa aina ya sadaka, na sadaka aina hii inahifadhi maisha ya wenzetu, inahifadhi sehemu tunayoishi, mazingara, na pia vile vile inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka hiyo tumitu al-adha ani tariq, wewe kutoa udhia aina yoyote katika njia, unahesabiwa ya kuwa umetoa sadaka. Umeona chupa iko barabarani, inaweza ikamdunga mtu, mwiba, mawe, ukalitoa njiani, unaandikiwa thawabu ya sadaka. Kwa hiyo sadaka sio mali peke yake. Wewe umeona chupa, umeona kitu ambacho inaweza ikaudhi mtu, haihitaji mali. Ukitoa kile kitu unaandikiwa ujira ya sadaka. Na hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihesabu sadaka mbalimbali na kusema ya kuwa Muislamu anatakiwa atoe sadaka kila siku, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hata pia vile vile ikiwa utasali rakaa mbili ya dhuha, rakaa mbili ya dhuha utakaposali unaandikiwa thawabu ya sadaka. Watukufu wa Islamu, hii ni kwa ufupi yale mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza ya kuwa mtu atakapofanya anaandikiwa ujira ya sadaka, na kama tulivyoelezea kuwa tusifungamanishe masala ya sadaka na pesa tukaona ya kuwa haya mambo mengine yote haingii katika ujira na thawabu ya sadaka, mpaka lazima mtu awe nacho akitoa ndiyo sadaka. Naam, mtu akiwa nacho akitoa ni sadaka, lakini haya mambo yote tuliyoyasema ambayo haihitaji gharama aina yoyote, mtu akiyafanya pia vile vile anaandikiwa ujira sadaka. Yaqulu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.